Flourishing.
Amen.
Come this way. Look at them. Look at them. Yani, you can. Look at them.
Amen.
Look at them. Every Sunday they are here. And they are.
Amen.
Hii mwaka ninawapeleka Dubai.
Amen.
Mark my words. Ni hii mwaka.
Mwaka huu.
Na usiulize swali.
Don't ask any question.
Lazima muwe na traveling document. Kwa maana nyinyi ndio.
Amen.
Flourishing. The grace of flourishing just started over their life.
Kunawirishwa. Neema ya kunawirishwa imeanza tu kwa maisha yao.
Those that are planted in the house of they will flourish in the court of our God.
Wale ambao wamepandwa katika nyumba ya Bwana watanawirishwa katika malango ya Bwana.
The parent that have allowed these children,
Watoto, wazazi ambao wamekubali ya watoto, basi wewe una hekima.
you are wise parent. You are not mean.
Wewe si mchoyo.
You are not stingy.
Wewe si mchoyo.
Because as the blessing comes of flourishing
Kwa sababu jinsi baraka ile itakapokuja juu ya kichwa chako,
upon your head, is also coming upon your children.
basi inakuja pia kwa watoto wako.
Because they have planted themselves in the court of our God, they will flourish.
Kwa sababu wamepandwa katika malango ya
Now, how do you want your children to be prayed for?
atafanikiwa.
Hati, man of God, pray for my children so that they pass the exam and they get scholarship.
Je, mtu wa Mungu, ombea watoto wangu ili wapite.
Mwambie, shut up.
Nyamaza.
What will open the open door for their scholarship?
Kile kitakachofungua malango kwao ya masomo
It is when you train your children to be permanently planted in the house of our God.
ni wakati ambapo unawafunza watoto wako kupandwa katika nyumba ya Mungu.
Nitie jok moko ma wigi ok konygi. Gin gi wich to ok konygi. Wich duong', wich moro tin to ok kony. If unakuja kanisani bila mtoto wako ati ana play games.
PlayStation.
Na huyo ndio na hata sadaka asidi ukiambiwa pandia mtoto wako Mungu amkumbuke, pia hiyo uko selfish. Now this is the way to go.
Hii ndiyo njia ya kufuata.
Training our children in the ways of the Lord.
Wafunze watoto wako katika njia za Mungu, wapande katika nyumba ya Mungu.
Planted in the house of the Lord. The anointing will flourish you.
Mafuta itawanawirisha.
God bless you.
Bwana wabariki.
Hawa mtawaona. You will see.
Amen.
Let me train them.
Wacha niwafunze.
Thank God their parents are not mean.
Wazazi wao si wachoyo,
Because they mean about life.
kwa sababu wanamaanisha katika maisha.